Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii ya miundombinu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kumpongeza waziri na manaibu wake wawili wote kwa uchapakazi wao mzuri wa kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaunganika karibia Tanzania nzima. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kupoteza muda kwa sababu ya muda, naomba niingie sasa kwenye hoja zangu za msingi. Hoja yangu ya kwanza ni kwamba pamoja na kazi nzuri ambayo serikali inafanya kwenye miundombinu, lakini kuna changamoto ya wakandarasi. Wakandarasi wanalalamika sana wanapokuwa wamefanya kazi, wanacheleweshewa sana malipo yao, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia wakifanya kazi kabla hata hawajalipwa, wanakatwa pesa zao kwenye akaunti zao na kufungiwa bila utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli hilo wizara iliangalie kwa makini na ilifanyie kazi. Wakandarasi wetu ni wazalendo na ni Watanzania na wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba barabara zetu ni nzuri pamoja na changamoto ya mvua. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni uwanja wa ndege wa mkoa wa Rukwa Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, uwanja huu wa ndege umezungumziwa muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 4 tunapitisha bajeti ya uwanja wa ndege wa Sumbawanga, lakini matokeo yake hakuna kinachoendelea. Tunaishukuru serikali, mwaka juzi iliweza kuwalipa wananchi waliokuwa na uzunguka uwanja ule wa zamani mdogo, lakini baada ya hapo kumekuwa kimya kabisa, hakuna kinachoendelea. Na wakati mkoa wa Rukwa una fursa nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwemo na utalii mbalimbali, utalii wa maporomoko ya Kalambo Falls, utalii wa mbuga za wanyama, utalii, kuna madini ya kutosha mkoa wa Rukwa, lakini kuna biashara ya mazao. Kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wangeweza kutumia usafiri wa ndege kuja Dar es Salaam na kurudi Dodoma na kwenda Sumbawanga. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuenda hapo hapo atueleze uwanja wa ndege wa Sumbawanga mjini utajengwa lini? Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni swala zima la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna barabara moja ambayo ni uchumi kabisa wa mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi na mkoa wa Songwe na Mbeya. Barabara hiyo inatoka Kibaoni, Majimoto, inapita Muze, inapita Iramba, Kiliamatundu mpaka Mloho. Mheshimiwa Spika, barabara hii imezungumziwa nayo muda mrefu sana. Barabara hii serikali imekuwa ikitengeneza vipande, lakini utakuta imetengeneza daraja, daraja linahama, linaacha mto, serikali inarudi tena kwenda kutengeneza. Lakini ninachoweza kuishauri serikali, barabara hii mwarobaini wake ni kuweka lami. Mheshimiwa Spika, kwenye barabara hii ni bonde la Rukwa ambalo mazao mengi yanalimwa kule. Mchele, mpunga unalimwa kule, ufuta unapatikana kule, mazao mengi ya kila aina yanastawi kwenye bonde hilo la Rukwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali izingatie sana, tunaomba hii barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kupoteza muda niongelee tena swala la bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Rukwa tumekuwa na bandari zipo ni kama tatu, lakini hazifanyi kazi yoyote. Serikali imewekeza sana pesa nyingi za kutosha kwenye bandari hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mpaka sasa hivi hakuna bandari hata moja inayofanya kazi. Kwa maana hiyo, nilikuwa naishauri serikali iweze kuweka nguvu kwenye bandari hizi, ikiwemo bandari ya Kipili na bandari ya Kabwe. Bandari zile serikali imeweka pesa nyingi, kwa hiyo irudi kwenda kuzifanyia kazi ziweze kufanya kazi na kuingiza pato la serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa maneno haya mafupi. Naomba serikali iwakumbuke wakandarasi kwa kuwalipa pesa zao kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.